Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Bwana, leo nimeamua kukupenyezea story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa wale wapenzi wa soka duniani kote, na ukitaja moja ya majina ambayo yanafanya vizuri sana kwenye soka duniani kote hivi sasa, huwezi kusahau kutaja majina kama Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Kevin De Bruyne, Roberto Lewandowski pamoja na kina Mohamed Salah, Sadio Mane ni moja ya wachezaji wanaofanya vizuri sana kwenye soka kwa wakati huu, ukiachana na miaka ya nyuma huko ambako tulikuwa tunawasikia kina Ronaldo de Lima, lakini pia akina Pele na kadhalika. Lakini nikwambie tu kwamba moja ya picha ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu mshambuliaji wa Manchester United Cristiano Ronaldo ambaye ameomba msamaha baada ya video kuonekana ikimwonyesha akivunja simu ya shabiki mmoja baada ya mchezo dhidi ya Everton uliochezwa jioni ya jana Aprili 9 mwaka 2022. Picha zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na maoni yaliyodai kuwa alivunja kifaa hicho alipokuwa akitoka nje ya uwanja baada ya timu yake kupoteza goli 1-0 dhidi ya Everton. Kumbuka kwamba jana kwenye mchezo wa EPL kati ya Everton dhidi ya Manchester United, mchezo ambao asilimia kubwa matarajio ya mashabiki wa Manchester United walikuwa wanatarajia ushindi, lakini mambo yakaenda fyongo, mambo yakaenda ndivyo sivyo, na baada ya hapo ikamfanya kuibua hisia za mashabiki wengi wa Manchester United, lakini pia bila kusahau star wao mkubwa Cristiano Ronaldo ambaye kutokana na situation aliyokuwa nayo baada ya kupoteza kwa timu yake Manchester United, aliamua baada ya kuona ile simu ya shabiki akaamua kuivunja bwana. Na Cristiano Ronaldo yeye ameposti na kuomba msamaha ama ameandika kama ifuatavyo: si rahisi kamwe kupambana na hisia katika nyakati ngumu kama hizi tunazokabiliana nazo. Hata hivyo, daima tunapaswa kuwa na heshima, subira na kuwa mfano kwa vijana wote wanaopenda mchezo huu mzuri, yaani mpira wa miguu. Ningependa kuomba radhi kwa hadhira zangu. Ikiwezekana ningependa kumwalika mfuasi huyu aliyevunjiwa simu kutazama mchezo wetu Old Trafford kama ishara ya mchezo wa haki na wa michezo. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo imetoka kwa Cristiano Ronaldo akiomba msamaha kutokana na tukio hilo ambalo limetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuvunja simu ya shabiki, ikiwa wanakuambia kwamba bwana, mapenzi yameundwa na vitu vitatu, nazungumzia hisia, moyo pamoja na nafsi. Moyo ndio huweza kugusa hisia, nafsi kupenda, na hiki ambacho kimemkuta Cristiano Ronaldo baada ya kuvunja simu ya shabiki wa Manchester United. Na ikumbukwe tu kwamba mchezo wa jana ukiutazama ulikuwa ni mchezo ambao matarajio mengi yalikuwa Manchester United ikiwa nafasi ya 7 katika msimamo wa EPL. Moja mchezo ambao ulikuwa ni aina yake. Ukitazama kwa namna jinsi ambavyo toka Ole Gunnar Solskjaer aondoke kunako katika klabu hiyo, timu hiyo bado haijawa na matokeo ya kuridhisha, matokeo ambayo unaweza kusema ni matokeo ya furaha kwa klabu ya Manchester United na wapenzi wa soka wa klabu ya Manchester United, hali ambayo imezidi kuwa kuleta taharuki kubwa sana ndani ya kikosi cha mashetani wekundu Manchester United. So ni kweli baadhi ya makocha wamekuwa wakitajwa kwamba huenda wakarithi mikoba ya Manchester United, ikiwa kumbuka tu kwamba Manchester United wana uhaba wa mataji kwa kuto kupata mataji muda mrefu. Sasa kikubwa ambacho wanakihitaji ni wametulia, wameingia sokoni na kuanza kusaka kocha ambaye atakuja kuleta matumaini, atakuja kuifikisha Manchester United katika nchi za ahadi. Na hicho ambacho kinaendelea ni kwamba situation hii ilitokana na baada ya Manchester United kupoteza mchezo wa jana, kiwa bado hali ni tete, hali si shwari, wameshaondolewa kwenye top 4 na sasa wanapambania kwamba huenda labda kama watapata matokeo mazuri wanaweza kurejea kwenye top 4, kwa sababu mbio za ubingwa wameshaondolewa. Tunawatazama Liverpool pamoja na Manchester United, lakini kumbukwe tu kwamba Arsenal nao wapo kwenye top 4, lakini bila kusahau West Ham. Tunakumbuka kwamba moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri jana, Arsenal pia nao walipoteza goli 2.
Walipoteza goli 2-1 pale katika uwanja wa Darajani pale. Kama mnavyojua ni moja ya katika uwanja wa Emirates, moja ya uwanja ambao Arsenal wanaotumia vyema sana kuweza kupata matokeo, lakini mambo yamekuwa magumu. Kwa hiyo habari ikawa mbaya zaidi kwa upande wa Manchester United ambao walipoteza goli 1-0 dhidi ya Everton. Na ikumbukwe tu kwamba Manchester United ndio waliokuwa ugenini kumenyana dhidi ya Everton. So hadi hivi sasa zimebakia mechi ngumu, mechi ambazo bado kama inavyoonekana bado hali itazidi kuwa mbaya kwa Manchester United kwa sababu bado hawajacheza na Chelsea, bado hawajacheza na Liverpool, bado hawajacheza na vilabu vingine vingi sana, bila kusahau Arsenal nao pia hawajacheza na Manchester United katika msimu huu ama mzunguko wa pili wa EPL mwaka 2021-22. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo ina trendi sana kuhusiana na Cristiano Ronaldo baada ya kuvunja simu ya shabiki ambaye ilionekana jana bwana alishindwa kucontrol hisia zake. Mwisho wa siku hasira zote akazihamishia kwenye simu ya shabiki na kuivunja vunja. Sasa ametoa wito kwamba huyo shabiki basi afike katika uwanja wa Old Trafford ili aweze kutazama mechi, ikiwa ni sehemu mojawapo kwamba wote tunatakiwa kufurahia mpira, wote tunatakiwa kufurahia mchezo huu ambao ni mpira wa miguu. Ndio maana akasema si rahisi sana kupambana na hisia katika nyakati ngumu kama hizi tunazokabiliana nazo. Hata hivyo, daima tunapaswa kuwa na heshima, subira na kuwa mfano kwa vijana wote wanaopenda mchezo huu mzuri wa mpira wa miguu. Ningependa kuomba radhi kwa hadhira zangu, ikiwezekana ningependa kumwalika mfuasi huyu aliyevunjiwa simu kutazama mchezo wetu Old Trafford kama ishara ya mchezo wa haki na wa kimichezo zaidi. Na hiyo ndio story ambayo inamhusu gwiji wa soka kwa hivi sasa duniani kote. Tunatambua hilo kwamba Cristiano Ronaldo ni mmoja wa wachezaji bora sana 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 duniani, ikiwa ameenda amesinya katika klabu ya Manchester United akitokea Juventus msimu wa joto. Kumbuka tu kwamba Cristiano Ronaldo alisajiliwa na Juventus mwaka 2018. Moja ya goli bora ambalo alifunga kwenye mchezo kati ya Real Madrid pamoja na walikuwa wakimenyana na Juventus katika michuano ya Champions League. Ilikuwa ni goli la tik-tak, ndipo safari ya Cristiano Ronaldo kwenda kutumikia klabu ya Juve ikawadia. Na baada ya hapo, baada ya kumaliza mkataba wake akatimukia kunako klabu ya zamani ya Manchester United ambayo hadi hivi sasa ndo mambo yako hivyo, akaamua kuvunja simu ya shabiki kama ilivyo kawaida na kama unavyoitazama hapo nilivyokuelezea. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram natumia @Almanus. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, lakini pia kusahau kushare ili tuzidi kuwa familia moja na tuzidi kuwa wana zaidi. Asante, sina la ziada.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.